Akizungumza katika mahojiano ya pamoja na vyombo vya habari kwenye hoteli ya Golf mjini Kakamega, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliwataka Wakenya kuendelea kuiunga mkono serikali ya mapana, akisisitiza kuwa huu ndio mfumo pekee wenye uwezo wa kutatua changamoto zinazolikumba taifa kwa sasa.
Kigogo wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ODM sasa wako kwa broad based government, na kiongozi wa broad based government ni William Samoei Ruto. Sasa mimi niliwadanganya watu wa magharibi ama niliwekeza kwa barabara ya ukweli?
Mudavadi alionyesha kutoridhishwa na utendakazi waliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti Ndindi Nyoro, akimtuhumu kwa kulipuuza eneo la Magharibi katika mgao wa rasilimali za maendeleo alipokuwa uongozini.
Budget Committee Chair amekuwa akilalia eneo hili. The government of Ruto is correcting this. Chair wa Budget Committee sasa ni Atandi hapa jirani wenu, na ile historical injustice ambayo imekuwa ikiwekewa watu wa Western Kenya ili pesa zisiwe zikija sana kwa miradi upande huu, tuko kwa barabara kwa njia ya kurekebisha so that sehemu hizi zipate more resources.
Kuhusu uamuzi wake wa kuvunja chama cha Amani National Congress ANC na kujiunga na chama cha United Democratic Alliance UDA, Mudavadi alisema hatua hiyo ilikuwa inalenga kuimarisha mshikamano wa kitaifa na kujenga nguvu ya kisiasa yenye sura ya nchi nzima.
Mimi niko na ndugu zangu kutoka broad based, kutoka kwa ODM. Juzi wameambia hawa wanapiga kelele kwa ODM kwamba hey, nyinyi muwache, wako kwa hii serikali. Hata wameingia kwa serikali kushinda wale wa ambao tulianza nao, kwa sababu bado kuna wale wana sita sita. Mimi nataka niwaambie tusifanye hayo makosa, tusimame imara katika serikali iliyoko.
Mudavadi pia alieleza matumaini yake kwamba chama cha UDA kitaibuka na ushindi katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Malava licha ya ushindani mkali kutoka kwa wapinzani wa kisiasa.
Mimi na imani kwamba candidate wa UDA atashinda kiti. Nina imani. Nimepata nafasi ya kuongea na viongozi mbalimbali. Nimeongea na viongozi community elders wa clans zote za Malava. Tumekaa, tumezungumza. Nimewahi kuongea na walimu, viongozi wao wachache karibu 70, alafu wakasema tunataka pia uje uongee na walimu wote. Leo tumekuwa na walimu 4,000 kwa mkutano, tumezungumza.
Aliwataka pia vijana kudumisha maadili hasa wanapotumia mitandao ya kijamii.
Wale wanaenda kutafuta kazi ni vijana. The younger people are the ones who are likely to be traveling more, not the older ones. Kwa hivyo lazima tueleze vijana wetu kwamba the law that will apply is the law of that land. Watii sheria. Na hapa vijana wetu ambao wako ni vizuri tuambie watii sheria. Respect the law. Then you'll have no problem with anybody.
Pia alitoa ahadi kadhaa za maendeleo kwa wakaazi wa Magharibi, zikiwemo kukamilika kwa ujenzi wa uwanja wa Bukhungu, ujenzi wa barabara ya njia mbili kutoka Nakuru kupitia Mau Summit hadi Malaba na kuanzishwa kwa hospitali ya rufaa ya saratani katika kaunti ya Kakamega.
Mtaona tunataka tumalize hii stadium kwa sababu tunataka hii Bukhungu Stadium iwe moja za zile stadium ambazo zitatumika kwa mchezo, not huu, sio huu wa CHAN, ule wa AFCON.
AFCON.
Tunataka hapa iwe one of the grounds. Hospitali hii ambayo inajengwa hapa Kakamega, hii haikuwa mradi wa national government.
Huu ulikuwa mradi wa county government. County government imelemewa.
Ziara yake katika kaunti ya Kakamega inatazamwa kama sehemu ya juhudi za kumpigia debe mgombea wa UDA katika uchaguzi wa Malava, uchaguzi ambao pia unachukuliwa kama kipimo cha umaarufu wa serikali katika eneo hilo pamoja na ushawishi wa Mudavadi ndani ya muungano wa kisiasa ulioko mamlakani. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.